Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin man dallana alayhi wa wadaha lana tariqa usul ilayhi الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والنصر حق بالحق والهادي إلى صراطه مستقيم وعلى آله وصحبه وسلم. Ama ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha siku ya leo katika darsa letu la tafsir. Alhamdulillah, tulikuwa tumemaliza Suratul At-Takathur na leo tukianza Suratu Al-Qari'ah. Ndugu zangu Islam, Suratul Qari'ah ni sura ya 101 kwa taratibu ya mushaf na ni sura ya 30 kwa taratibu ya nuzul, kwa taratibu ya kuteremuka au kuteremushwa Qur'ani, baada ya Suratul Quraish. Na Suratul Qari'ah, ndugu zangu Islam, ni sura inayo aya 11 na baadhi wanachuoni wanasema ni aya 10 na ni suratu Makia. Ndugu zangu Islam, na Suratu Al-Qari'ah ni sura ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatishia, ni sura ya hofu, ni sura ya kufikisha hofu katika nyoyo kwa hali ya siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada basmala, baada bismillahir rahmanir rahim, anasema Al-Qari'ah. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msiba au tishio kubwa igongao nyoyo. Al-Qari'ah. Nini hiyo kitishio? Itishio gani? Siku ya Kiyama. Ni sauti itakayokuwa siku ya Kiyama, ndio inaitwa Al-Qari'ah. Na Qari'ah ni katika majina ya Kiyama. Mfano tuna Al-Haqa, tuna Yomu Tama, tuna Yomu, tuna Sakha, tuna Yomu Taghabun, tuna Al-Ghashiya, wa Yomu Al-Hisab, wa Yomu Al-Jaza. Jina hizo zote zinamaanisha siku ya Kiyama, hizi zote. Na Waarabu wanavyosema kathratul asma tadulu ala idhami shay, yani kitu ikipewa majina mengi inamaanisha uzito na ukubwa ya jambo hilo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Qari'ah, na Al-Qari'ah katika lugha ya Kiarabu ni mshtuko. Hiyo inashtua moyo, inashtua moyo. Mara nyingi inaweza kuanguka kitu ghafla yenye ulikuwa haujue, ama kitu inafanyika nyuma mgongoni yako yenye sauti kubwa sana. Basi hiyo kushtuka kwa roho ndio inaitwa qari'a. Maana yake kugonga, ile mgongo ya roho inavyogonga ndio inaitwa qari'a. Na kila mtu ashawahi kushtuliwa na jambo, hata pine ya gari kipasuka unasikia moyo kabisa unashtuka. Basi ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Al-Qari'a, hiyo mshtuko ya ile siku ya Kiyama, siku utafufuliwa watu. Na Al-Qari'a yani kwa Kiarabu tunasema mgongo, mshtuko yenye sauti, kitu yenye kugonga kwenye sauti ya sauti. Inaposema qara'atul bab, yani niligonga mlango, na mlango inagongwa ili shtue wetu waliokuwa ndani wapate kufungua mlango. Ya mal qari'a. Anaendelea kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nini hiyo siku, na nini hiyo inayoshtua, inayogonga, au msiba gani inayoshtua moyo hadi moyo inagongwa kwa vishindo. Na takdiri yake ma hiya alqari'a, yani ni nini hiyo, ni nini hiyo mshtuko unayogonga kwa sauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema wama adraka mal qari'a. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi anakariri Anakariri hii neno mara tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio kukariri jambo mara tatu, mara mbili, kwa kuwa Mwenyezi Mungu lakini wanavyosema wanachuoni, jambo ikikaririwa yamaanisha ina uzito zaidi. Inapokaririwa jambo inamaanisha ina uzito zaidi. Tukifanya kama mfano, mtu unamweleza mwenzako, wanijua mimi, wanijua, wanijua mimi, yamaanisha jambo ina uzito na unataka vitisho, unataka kutishia jambo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa katika sura anaanza al-Qari'ah, mal-Qari'ah wama adraka mal-Qari'ah. Yani Mwenyezi Mungu anaonesha uzito ya jambo ya siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Na nini itakujulisha hiyo siku? Nyoyo zitagongwa, nyoyo zitashtuka kwa kugonga. Kwa nini? Kwa siku ya Kiyama, pindi watu watafufuliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anakusudia hapa, anakusudia ni takhwif, tafkhim wa takhwif. Mwenyezi Mungu kukusudia siku nzito, siku ya uoga, siku inatakikana mwanadamu ajiandae nayo, siku watu wanafufuliwa. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema yauma yakunu nnasu kalfarashil mabthuth. Yani kwa nini Mwenyezi Mungu anatutisha na ile siku? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni siku ambayo watu watakuwa kama kipepeo, watu watakuwa kama popo, watu watakuwa kama nzige. Sifa ya hizi minyama zote tunazitaja hapa ni sifa zikitoka sehemu zinapoishi, zinatoka zinahangaika, hazijue zitaelekea wapi. Basi ni Mwenyezi Mungu anafananisha hiyo siku ya Yaumul Qiyama, siku hiyo watu tutafufuliwa kwa pamoja, yani mtu hatajua sehemu yuaelekea wapi, yuaenda wapi. Na ni sifa ya nzige na ni sifa ya kipepeo. Kipepeo inatoka sehemu ilikuwa na ikaa ama ilikuwa najificha, inapotoka ile sehemu yake, basi inakuwa unaangalia, inaanza kuzunguka, haijui elekea upande gani. Na ni sifa ya sisi tutakuwa nayo hiyo siku kali, hiyo siku ya Yaumul Qiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema watakunu aljibalu kal'ihnil manfush. Mwenyezi Mungu anasema na itakuwa milima itakuwa kama pamba, itakuwa kama ni pamba iliyopeperushwa. Milima hii tunaona na uzito wake na ugumu wake na kipaji yake kubwa tunaipatia hapa duniani, lakini ile milima siku ya ile siku ya Yaumul Qiyama itakuwa ni kama pamba, na hapo itakuwa kama pamba ikisawazishwa ardhi ikawa kama uwanja mmoja. Maana yake itamaanisha siku ile ya Kiyama, leo huwezi ukatizama hapa utizame mtu mwenye yuko nyuma ya hiyo mogoma, kwa kuwa nini? Mlima inaziwia. Lakini siku ya Kiyama hakuna mlima yote. Aliyokuwa east alikuwa east, atamwona mwenye alikuwa west ama west, mwenye alikuwa north atamwona mwenye yuko south. Kwa kuwa nini? Hakuna pazia, hakuna kitu ya kizuizo. Kwa kuwa nini? Milima yote imekwisha kugeuka kama pamba, imekwisha kuwa kama uwanja moja, ardhi nzima inakuwa kama uwanja moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watakunu aljibalu kal'ihnil manfush fa amma man thaqulat mawazinu. Mwenyezi Mungu haya yote anayozungumza, lakini siku nzito na siku iliyokuwa ngumu kama hiyo, lakini Mwenyezi Mungu analeta sifa fa amma man thaqulat mawazinu, amma yule atakuja mizani yake ina uzito. Uzito ya nini? Uzito ya sala. Ina uzito ya nini? Ina uzito ya swaumu. Ina uzito ya nini? Ina uzito. Uzito ilikuja vipi? Uzito ilikuja na swala, ilikuja na swaumu, ilikuja na sadaka, ilikuja na wema kwa wazazi, ilikuja na wema na kuishi kwa uzuri na majirani, ilikuja kuishi na suna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha, ilikuja na kwenda kupupia katika mambo ya kheri. Fa amma man thaqulat mawazinu, hama hao watakuja mizani yao imejaa, mizani yao ni nzito kwa mambo mazuri, kwa mambo mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fahuwa fi ishati radhiya, hakika mtu kama huyo mizani yake ni nzito kwa mambo mema, mambo mazuri, atakuwa katika maisha mazuri, katika maisha ya mardhia, Hata maisha anayoridhia yeye mwenyewe. Lakini Mwenyezi Mungu anafananisha ummu hawiya, moto anaifananisha na mama. Kwa nini? Wanachuoni wanasema kwa kuwa mama ni mtu peke yake anamkumbatia mwanawe. Mama anaweza kuwa anaumia chini, lakini hawezi akamtupa mwanawe, bado anaendelea kumkumbatia. Basi inasemekana, wanachuoni wanasema na moto wa Jahannam ya hiyo siku, kwa hao watakaoingia moto, moto itawakumbatia hivyo hivyo, mama anakumbatia mtoto wake na moto haitaki kuachilia. Fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya, na nini itakujulisha ile hawiya? Ile hawiya ni nini? Mwenyezi Mungu anasifia, anataka kutusifia ile hawiya ni nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiendelea akasema narun hamia, hakika ni moto. Ile hawiya ni moto mkali, tena mkali sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasifu moto. Hawiya ni katika majina ya moto. Hivyo hivyo tuna majina mengi za moto na vile za pepo, na vile vile kuna vile vile moto ina majina mengi. Na tulisema kitu Waarabu wanavyosema kathratul asma tadulu ala idhami shay, yani kitu kipewa majina mengi inamaanisha kina uzito, ina uzito na ina hatari. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema narun hamia, hakika ni moto mkali, itakuwa na ukali ya kuunguza watakaoingia ndani ya moto.